Upande wa jirani yetu kuna waka moto kweli kweli, kuna fuka moshi kweli kweli baada ya maandamano ya Gen Z kutokea, lakini sasa hivi imehamia bungeni baada ya wabunge 291 kuunga mkono hoja ya Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani kwa tuhuma 11 ambazo zinamkabili. Baada ya kutokea hayo yote, tuko hapa na mchambuzi mkongwe kabisa Kibwana Dacha ambaye ataenda kuelezea mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Karibu sana uweze kufahamu mengi zaidi. Heshima yako mzee Dacha.
Asante. Kwa Kenya ni ukamilifu wa katiba yao ambayo walirekebisha miaka michache tu iliyopita, lakini ni mara ya pili kwa makamu wa rais kuondolewa Kenya. Kwenye miaka 60 kuna makamu wa rais alikuitwa Jaramogi Oginga Odinga, baba yake na huyu Odinga wa sasa hivi anayegombea gombea mara kwa mara. Aliondolewa kwa tuhuma kidogo zinazotaka kufanana na Rigathi Gachagua kwamba hamuheshimu Rais Kenyatta na alikuwa analeta mgawanyiko kwa Kenya kwa kupendelea watu wa kutoka jimbo lake la Nyanza, yani Waluo, ambao huku kwetu tunaita Wajaluo. Kwa hiyo kwa Kenya ni mara ya pili. Yule aliondolewa, lakini sio kwa utaratibu huu ulioko sasa hivi kwenye bunge la Kenya. Yule aliondolewa tu kwa rais kuona kwamba hataweza kufanya naye kazi, ndo akachaguliwa Daniel Arap Moi. Sasa tukirudi tukifast forward mpaka mwaka huu, Rigathi Gachagua, mimi kuna dada mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi, ana asili ya Kenya. Tangu amechaguliwa nikawa namuuliza, hivi kweli huyu atamaliza muhula wote? Matamshi yake mbona naona hayako kisawasawa. Kwa mfano kuambia watu wengine mbona hatukuchaguliwa serikalini, unawajibu baada ya kusema Wakenya wako wengi, hawezi wote kuchaguliwa. Anasema tu kwamba hii ni kama kampuni, sisi wanahisa tu ndo wanaingia kwenye hii kampuni. Sasa ukisema wanahisa, hiyo alikuwa na maana watu wa Mlima Meru. Watu wa Mlima Meru ni Wakalenjin, ambapo Wakalenjin na kabila nyingine nimeisahau, ambayo ndo Rigathi Gachagua anatoka Kikuyu nadhani. Sasa ile ikawa inaleta ukabila. Ukumbuka kwamba viongozi wanaoizunguka Kenya mara chungu mbovu wameambia kwamba Kenya wamekuwa wanaiambia kwamba ni nchi nzuri na inaweza ikawa economic powerhouse ya Afrika Mashariki. Problem walionao ni ukabila, na ukabila watauondoaje? Wanawapa hadi dawa kwamba ukabila mkitaka kuondoa msianze kuambiana kwa maeneo mnayotoka. Lakini la pili kubwa, zungumzeni sana Kiswahili, itaondoa ile kuzungumza kikabila. Kwa hiyo mkizungumza Kiswahili kiko across, hakina kabila maalum. Na walikuwa wameshaanza, wamefanikiwa kama unavyoona Rais Ruto kila inapobidi anazungumza Kiswahili, na bunge la Kenya wameanza kuzungumza Kiswahili mle ndani na kila mahali kwa ajili ya kuunganisha nchi. Sasa makamu wa rais au naibu rais alikuwa anatoka analeta ukabila. Kitu kikifanyika anasema sio watu wa Mlima Meru hatutakubali. Yaani kikundi fulani, kabila fulani ndo anailenga. Sasa badala ya kufoster umoja anayovunja, na walikubaliana kwamba wajenge umoja. Lakini licha hivyo unakuta kwamba rais pengine yuko Nyanza, kule Nyanza ambako ndo Waluo wengi wapo, ana reconcile na Waluo ili kuvunja yale makabila au kabila mbili kubwa, Wakikuyu na Waluo katika siasa za Kenya. Yeye yuko Mombasa, anachozungumza kwa rais anazungumza tofauti. Kwa hiyo akaonekana anampinga, hamuheshimu, na kuna wakati wanasema alienda kumwambia huku anagonga meza, umeona bana, anatukana wafanyakazi wale wanaosevu Ikulu au wa chini ya rais, anawadharau, vitu kama namna hiyo. Kwa hiyo uzuri tu katiba yao imesema kifanyike nini endapo rais au makamu wa rais ataonyesha utovu wa nidhamu, ukabila, kutokujiheshimu. Ndicho kinachotokea sasa hivi. Sasa wameamua kwamba ili tutoe onyo kwa watu wengine wanaokaa katika hizi nafasi, ni bora sasa tumtoe huyu awe fundisho kwa wengine watakaokuja.
Unafikiri hali ya Kenya itakuwaje baada ya Gachagua kuondoka madarakani, lakini pia usalama wa rais Pengine unafikiria utakuwaje, yani usalama wake utakuwa wapi zaidi?
Ataendelea kuwa salama, hilo halina shaka hata kidogo, kwa sababu ana kikosi cha usalama, na katika historia ya Afrika Mashariki Kenya haijawahi kutokea rais akauawa kwa sababu za kisiasa, haijawahi kutokea. Ingawa kuna tetesi tu wapinzani wengine kama Tom Mboya waliuawa kisiasa, Mwangi Kariuki, Robert Ouko na wengine wengi, Gama Pio Pinto, watu kama hao. Lakini kuna cry sasa hivi, yani kilio sasa hivi. Kuna Wakenya, baadhi ya Wakenya wanasema kama makamu wa rais ataondoka na rais aondoke, maana tiketi yao moja. Wote walienda kuomba ridhaa na wote wanaonekana kwamba hawafanyi vizuri. Wale Generation Z ndio wanaokazania sana, kwa sababu wao mwanzo agenda yao ilikuwa rais aondoke. Lakini kuna sauti zingine zinasema Rais Ruto akiondoka itakamilisha agenda ya makamu wa rais ambaye anadaiwa alishiriki kufadhili au Generation Z kumuondoa Ruto. Sasa wangemuondoa Ruto automatically yeye ndo angekuwa rais. Kwa hiyo kuna vitu kama namna hiyo, ingawa havina uhakika sana, lakini vinasemwa. Sasa hatima ya rais, kama watapiga kelele kwamba makamu wako kaondoka, basi na wewe uondoke, tuangalie katiba yao inasema nini. Katiba yao inasemaje kuhusu makamu wa rais akiondoka akabaki rais? Katiba yao haisemi kwamba makamu wa rais au mmoja wao akiondoka mwingine lazima aondoke. Hapana, inabidi mpite njia hizo hizo mlizopitia za makamu. Hata hapa Tanzania ipo impeachment, kumtoa madarakani kwa kura rais ipo. Sema kumtoa rais mlolongo wake ni mrefu, tofauti na kumtoa makamu wa rais. Kwa hiyo sidhani kama watafikiria hilo sasa tumtoe, kwa sababu wameshapendekeza majina ya watu ambao wao wanaona kwamba wanastahili kushika nafasi ya Rigathi Gachagua. Kwa mfano Musalia Mudavadi ambaye zamani aliwahi pia kuwa makamu wa rais. Wanafikiria kwamba anaweza akawa tena makamu wa rais. Lakini kuna mwanamke jina lake limenitoka kidogo, ambaye naye anapigiwa debe kuiga nchi zingine, kwa sababu Tanzania tulikuwa na makamu wa rais mwanamke ambaye baadaye kutokana na msiba uliotukuta akawa rais kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Uganda makamu wa rais mwanamke. Kwa hiyo huenda wakaingia huko. Hapana, sio wote, kwa sababu ukiacha Jaramogi Oginga Odinga ambaye alizozana na Kenyatta akafika hatua hadi hadharani wakatukanana, na Mheshimiwa Rais akaondoka kwa hasira. Mheshimiwa Rais Kenyatta akaondoka kwa hasira uwanjani, akasema narudi Ikulu, alafu tuone nani amevaa suruali nchi hii. Hiyo phrase nafikiri unaelewa. Kwa hiyo baada ya hapo akaja Daniel Arap Moi ambaye yeye alikuwa mtiifu kwa rais wake mpaka alipofariki mwaka 77, na yeye akachukua madaraka kwa mizengo mikubwa. Ilikuwa alifanyiwa mizengwe na alisaidiwa na Charles Njonjo ambaye ndo alikuwa mwanasheria mkuu, lakini kuna watu walikuwa hawamtaki. Kwa hiyo alipita akawa rais kwa muda wa miaka 20 na kitu, na baadaye vyama vingi vikaja, marais wote hawakuwa na matatizo na makamu wao wa rais. Makamu wa rais wa Malwa ambaye alikuwa na Mzee Kibaki hakuwa na problem. Sasa baada ya Mzee Kibaki kuondoka, Kenyatta sasa ndio alishika matatizo na William Ruto, kwa sababu siasa za ukabila zilikuwa bado, kwamba Kenyatta aliona hakuna haja ya kupiga kura Kenya kikabila. Na kumbuka kwamba uchaguzi wa kwanza uliomuingiza madarakani Kenyatta mtoto, kwa maana ya Uhuru Kenyatta, kanda ya Nyanza au jimbo la Nyanza hawakupiga kura. Na hiyo ni jambo la hatari sana, kwamba nusu ya nchi haikupiga kura, tena kwa makusudi, sio tu kwamba ballot papers zilichelewa nini, kwa makusudi ni hatari. Kwa hiyo Uhuru Kenyatta aliona kwamba ni jukumu lake kuunganisha hizi koo za Jaluo na kabila zingine ili kuondoa ukabila.
Sasa katika kufanya hivyo akaanza kumkumbatia Raila Odinga, lakini kama ilivyotokea hapa Jakaya Kikwete na Edward Lowassa, Ruto alikuwa amemwahidi, amini Uhuru alikuwa amemwahidi Ruto kwamba baada ya yeye Ruto ndo atashika madaraka. Kwa hiyo sasa alivyoanza kumtenga na kushirikiana zaidi na Raila Odinga, ndio ikaanza misuguano. Huyu anaona kwamba ahadi yetu unaniruka, huyu mwingine anaona yeye ajenda yake ni kuunganisha nchi. Kwa hiyo mpaka mwishoni alikuwa ukweli unavyosema, kulikuwa hawaelewani Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, lakini haikufikia hatua iliyofika sasa hivi kwa Rigathi Gachagua na Ruto. Haikufika level hiyo.
Lakini sisi pia kwa upande wetu nchini Tanzania hatuna rekodi kama hizi za makamu wa rais kuweza kuenguliwa mpaka kwenda bungeni, mpaka wabunge waanze kupitisha. Hatuna historia kama hiyo zaidi ya mawaziri ndo kuweza kujiuzuru. Unafikiri kwamba kitu gani Kenya wanapaswa kufanya kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa vyema zaidi kisiasa, lakini pia wana kipi cha kujifunza kutoka kwenye siasa ya Tanzania?
Ndio wanakijenga sasa hivi. Haya yote yanayotokea ndio wanakijenga, ndio wanazidi kukomaa. Lakini Tanzania usiseme hajawahi kutokea, ni kwamba hayatangazwi au hayapewi mwelekeo au pewa ule kipaumbele kikubwa kama walichotoa wenzetu. Kwa kule Zanzibar kuna rais mmoja anaitwa Abdul Wakil. Alitawala kipindi kimoja tu. Wazanzibar walikuwa hawamtaki. Na ilipokuja huku bara kupitisha jina lake wakasema jamani, tukimpitisha au tuna matatizo, wakamuondoa ndo akapitisha mtu mwingine. Kwa hiyo na huku bara yanatokea. Ukifuatilia sana kupanda na kushuka kwa John Malecela utagundua ni hizo hizo siasa za namna hiyo. John Malecela aliwahi kufikia hatua mpaka kuwa makamu wa rais. Kwa nini hajawa rais? Kwa nini hakupata ile nafasi ya urais? Pia na kwetu yanatokea, isipokuwa mfumo wake wa kutokea una taafifu kidogo ukilinganisha na Kenya. Sasa Kenya tusiwalaumu sana, wanajijenga kwa sababu walikuwa na ni kama Somalia. Somalia kura za rais, kura za mawaziri, wabunge zilikuwa zinapigwa kwa koo, kwa sababu Somalia ni ukoo mmoja mkubwa, pale hamna makabila, wote wale ni Wasomali. Sasa ukisikia sijui mtu anaitwa Hawiye, mtu sijui anaita Bashe, male zile ni koo. Kwa hiyo walikuwa wanapiga kura yao mpaka mwaka huu walimpiga kura kwa ukoo, bwana ukoo wa Bashe unamsimamisha fulani, ukoo wa Hawiye unamsimamisha huyu, sijui Masratu anamsimamisha huyu. Sasa hivi ndio wamerekebisha, wanasema kwamba universal suffrage, yani kwamba mtu tu aende mgombea anayempenda apige kura, isiwe kwamba kabila ndio imesema, amini ukoo umesema mpigie fulani. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba na wao wanaanza, ingawa imepata uhuru tangu mwaka 60, lakini ndio wanaanza. Somaliland halikadhalika, Uganda na sisi ndio kidogo tunaweza kusema hatupigi kura zetu kikabila, kwa sababu kama Uganda kura ingepigwa ya kikabila na ikasimama, Museveni asingekuwa madarakani, kwa sababu kabila yake ni ndogo ukilinganisha na kabila za wagombea wengine. Kwa hiyo wanapiga kura kama sisi Tanzania kuchagua kiongozi anayefaa kuongoza.
Ni Kibwana Dachi huyo akielezea namna siasa inavyoelekea kule nchini Kenya na kile ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya wabunge 291 kuunga mkono hoja ya Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani. Sina la ziada kutoka hapa Daily News Digital. Jina langu ni Shununa Haji, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, X na Facebook, tunapatikana kama Daily News Digital.